Baada ya msukosuko wa muda mrefu gerezani na mrembo Lulu akafanikiwa kupewa ahueni kwa kupewa kifungo cha nje na akatoka kuendelea kifungo chake cha nje. Ilikuwa furaha kwa watu wengi na ikiwemo mpenzi wake Majizzo ambaye ni meneja au mkurugenzi wa redio ya EFM. Sasa kumekuja na habari mpya kutoka kwenye kapo hiyo, kwa sababu kama tunavyokumbuka kwamba Majizzo alikuwa anatoka na Hamisa Mobetto na sasa hivi yuko na Lulu, lakini Lulu mwenyewe hakuwa na mtu, kwa hiyo kapo hiyo ikawa inapendwa sana. Sasa kuna habari mpya imetokea leo kupitia Instagram, kupitia mtandao wa Instagram, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliandika, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya harusi ya ndugu Majizzo na bibi Elizabeth Michael kwenye mabano Lulu, nimeupitisha huu wimbo wa Mrisho Mpoto na Harmonize kuwa ndio wimbo wangu rasmi wa harusi yao. Tarehe za harusi endelea kufuatilia 92.5 Dodoma. Akawatagi Majizzo pamoja na Elizabeth Michael. Lakini pia Harmonize aliweza kucomment pale akaandika, for the first time tutaimba wimbo huu live, Mwenyezi Mungu awasimamie maharusi. Kwa hiyo unaweza kwamba hii story ya harusi ni inawezekana ikawa serious kidogo, kwa sababu ukizingatia mkuu wa mkoa ameweza kuiongelea na nini, inaweza ikawa serious. Na tukikumbuka kwamba Lulu yuko kwenye kifungo cha nje kutokana na kosa alilolifanya kwa kumuua mwigizaji mwenzie au kwa kuto kukusudia, tunaita second degree murder. Kesi hiyo ambayo alihukumiwa miaka 2 jela na baadaye kifungo hicho kikageuzwa kwamba anapewa kifungo cha nje. Kwa hiyo Lulu anaendelea kuongezewa kifungo kingine ambacho ndo anasemaga ni kifungo au tuseme anaenda kufunga pingu zingine baada ya zile za gerezani kuweza kulegezwa kidogo. Kwa hiyo anafunga zingine za maisha kabisa, hizo hawezi. Mrembo huyo ambaye tokea ametoka gerezani hajawahi kuandika chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameendelea kuwa kimya na amekuwa akiwakilishwa na Majizzo katika kutoa posti mbalimbali. Majizzo amekuwa akionyesha kumpenda mwigizaji huyo, licha ya kuwa kwamba hajaacha kuonyesha mapenzi kwa mtoto wake ambaye walizana Hamisa Mobetto, ambaye kwa sasa anasadikika kwamba anatoka au ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kutokana na posti hiyo ya Makonda, stori hizo zimeenda viral kwenye mitandao na zimefanya watu waamini kwamba kuna ndoa kati ya Majizzo pamoja na Elizabeth Michael Lulu. Sasa sijajua kama Lulu anaruhusiwa kufanya shughuli kama ndoa hivi akiwa kwenye kifungo hicho cha nje, sijajua. Lakini ninavyofahamu kifungo cha nje hakimruhusu mtu kutoka kwenye eneo ambalo ameambiwa asiondoke, labda kama amepangiwa Dar es Salaam hatakiwi kutoka nje ya Dar es Salaam mpaka kifungo kitakapoisha. So tuendelee kufuatilia na tarehe hazijatajwa bado, lakini tuendelee kufuatilia. Usisahau kusubscribe account hii, lakini pia toa comment yako kuhusiana na ndoa ya Lulu na Majizzo.